Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, ni ukaribishe tena kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari tumekuandalia kutoka kwetu hapa. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza hapa ni Kenya yakanusha ripoti za Reuters kuhusu udukuzi wa China. Lakini wabunge wa Marekani waondoka Washington bila mafanikio ya kikomo cha kukopa. Na taarifa nyingine inahusu maafisa wa biashara wa Marekani na China wakutana ndani ya jimbo la Washington. Umoja wa Afrika waadhimisha miaka 60 ya kumbukumbu za siku ya Afrika. Hujambo, ni kukaribisha tena kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, ikiwa leo ni Mei 26 mwaka 2023. Afisa mmoja mwandamizi katika Wizara ya Usalama ya Kenya alipuulizia mbali ripoti ya shirika la habari la Reuters na kuita propaganda. Ripoti hiyo ilidai kwamba kulifanyika mfululizo wa udukuzi wa miaka mingi wa majasusi wa mtandao wa China dhidi ya serikali ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba madukuzi wa China walifanya msururu wa uvamizi wa kidigitali dhidi ya wizara muhimu za Kenya na taasisi za serikali, kulingana na vyanzo vitatu viliripoti utafiti wa usalama wa mtandao na uchambuzi wa Reuters wenyewe wa data zinazohusiana na udukuzi huo. Vyanzo viwili kati ya hivyo hivyo vilitathmini udukuzi huo kulenga habari kuhusu deni ambalo Kenya inadaiwa na Beijing. Ripoti hiyo inafaa kuchukuliwa kama propaganda zilizofadhiliwa. Katibu mkuu wa usalama wa ndani ya utawala wa taifa la Raymond Omolo alisema katika taarifa ya maandishi ambapo hakutoa ushahidi wa kuungwa mkono madai yake. Omolo alisema uenezi mpana na shauku ya vyombo vya habari vya kigeni vilivyopo na vimeelekea kujulikana zaidi vinadokeza shambulio lililopangwa na pamoja dhidi ya uhuru wa Kenya, aliongezea. Reuters ilisema kampeni ya udukuzi huo ulifanyika kwa miaka mitatu ikilenga wizara 8 na idara za serikali ikiwemo ofisi ya rais. Hiyo ni kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kiintelijensia katika eneo hilo. Wizara ya mambo ya nje ya China ilisema ilikuwa haifahamu kuhusu udukuzi wowote, lakini msemaji wa shirika la habari la Reuters alisema wana imani na uhalisia wa Reuters. Rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba mazungumzo na wabunge wa chama cha Republican ya kuongeza kikomo cha kukopa cha serikali ya Marekani na kuweka viwango vya matumizi ya siku zijazo yanakwenda vizuri, huku akiwahakikishia Wamarekani kwamba serikali haitakwepa wajibu wake. Wafanyikazi wa White House ambao hushughulikia masuala ya bajeti waliendelea na mazungumzo na wawakilishi wa spika wa baraza la wawakilishi Mrepublican Kevin McCarthy katika hatua za mwisho mwisho za kukagua maudhui ya makubaliano hayo. Hata hivyo, hakuna mabadiliko yoyote yaliyotangazwa wakati wabunge walianza kuondoka Washington kuelekea weekend ya sikukuu ya kila mwaka ya kuwakumbuka wanajeshi wa Marekani waliopoteza maisha yao wakati wakilitumikia taifa. Baraza la Wawakilishi linalodhibitiwa na chama cha Republican halijapangiwa kurejea hadi Jumanne, siku mbili tu kabla ya Juni mosi, tarehe ambayo waziri wa fedha Janet Yellen anasema serikali inaweza kukosa pesa ili kutimiza majukumu yake ikiwa kikomo cha deni ni dola 31 trilioni halitaongezwa ili serikali iweze kukopa pesa zaidi. Baraza la Wawakilishi na lile la Seneti linahitajika kuidhinisha mswada wa kikomo cha deni kabla Biden kutia saini na kuwa sheria. Waziri wa biashara wa China Wang Wentao anatarajiwa kuanzisha au kukutana na wizara ya biashara Gina Raimondo pamoja na mwakilishi wa biashara wa Marekani Katherine Tai. Ofisi ya Wang imethibitisha, ingawa Washington haijatoa tamko lolote kuhusu mazungumzo hayo. Maofisa wa juu wa biashara China na Marekani wanatarajiwa kukutana mjini Washington. Beijing inatangaza katika kile ambacho mazungumzo ya moja kwa moja kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani. Waziri wa biashara wa China Wang Wentao anatarajiwa kukutana kabisa wakati rais wa Marekani Joe Biden alipokutana na kiongozi wa China Xi Jinping mjini Bali mwezi Novemba mwaka jana. Mazungumzo ya kibiashara ya Alhamisi ya jana mjini Washington yatafanya kuwa mkutano wa kwanza wa ngazi ya mawaziri katika mji mkuu wa Marekani kati ya maafisa wa Marekani na China wakati wa utawala wa Biden.
Wang yuko Marekani kwa mkutano wa APEC 2023 juu ya biashara unaohusisha mawaziri huko Detroit. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, Umoja wa Afrika umeidhinisha miaka 60 ya kumbukumbu ya siku ya Afrika wakati ikitangaza eneo huru la biashara la barani Afrika, makubaliano ya viongozi wa Afrika kwa uchumi wa bara hilo. Mkataba wa EFTA uliosimamiwa na AU ulisainiwa nchini Rwanda nchi 44 za Afrika mwaka 2018 ili kuimarisha biashara ndani ya bara hilo. Tangu wakati huo nchi 54 za Afrika ikiitoa Eritrea zimesaini makubaliano hayo na kuongeza wigo wa mkataba huo. Achaleke Christian Leke, balozi wa vijana wa AU kwa ajili ya amani kwa Afrika ya Kati, ameambia kuwa EFTA itaisaidia Afrika kunufaika na rasilimali zake, bidhaa zenye ubunifu na soko la Afrika. Sekretarieti ya EFTA inakadiriwa kuwa na muungano wa biashara huru wa kiwango cha dola za Marekani trilioni 3.4 unaweza kufikiwa miongoni mwa watu bilioni 1.3 Afrika. EFTA inasema mkataba wa biashara una uwezo wa kuwanyanyua kimaisha watu milioni 30 kutoka katika lindi la umaskini huku ukipandisha viwango vya mapato kufikia dola za Marekani bilioni 450 ifikapo 2035. Shirika la kimataifa la fedha IMF linazitaka nchi za Kiafrika kutekeleza mkataba wa eneo huru la biashara likisema litatoa msukumo mkubwa wa uzalishaji katika uchumi wa Afrika na kusaidia kutatua changamoto kama vile mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini wataalamu kadhaa wanadai kuwa EFTA inaweza kuwa inaelekea kufeli iwapo viongozi wa Afrika watatatua changamoto zilizopo katika bara hilo kama vile ufisadi uliokithiri na miundombinu mibovu. Leke anakubaliana nalo, lakini anatoa angalizo kuwa mkataba huo unahitaji kutekelezwa. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.